Adhabu zinazotolewa na kwa vyombo vya habari, na majuzi mnajua Wasafi TV walifungiwa kwa makosa ambayo yalibainishwa na TCRA. Ningependa kupitia kwenu Watanzania mfahamu kwamba katika tasnia ya habari yapo majukumu ya udhibiti kwa maana ya nidhamu na kusimamia sheria na kanuni. Kuna taasisi tumeziweka kama nchi kwa ajili ya kusimamia utaratibu kwa mujibu wa sheria na kanuni. TCRA walifanya jukumu lao la kutoa adhabu kwa mujibu wa sheria, lakini kuna jukumu la wizara yangu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ya ulezi wa tasnia ninazozisimamia, tasnia ya sanaa, tasnia ya michezo, tasnia ya utamaduni na habari. Lakini katika malezi hayo majukumu ya kulea na kupromoti, maana sisi tunataka kupitia tasnia hizi kama tulivyoelekezwa na Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli angependa kuona kupitia tasnia ya sanaa tunaongeza ajira kwa vijana wetu, lakini wasanii ambao wako katika tasnia hii wananufaika na fursa zilizopo, vile vile kwenye michezo, utamaduni na hata tasnia ya habari. Lakini pamoja na malengo mazuri ya serikali ya kutengeneza ajira na kuongeza fursa kwa vijana wetu, pia hitaji la kusimamia mila, desturi na tamaduni zetu za Watanzania lazima ziendane sambamba na malengo ya serikali ya kuratibu na kuweka mazingira wezeshi ya tasnia hizi kutoa fursa za ajira na kipato. Kwa Wasafi TV kwa mujibu wa sheria za TCRA walifungiwa, kwa maana sheria na kanuni zinasema ukikosa nini kifanyike kwa mujibu wa sheria. Lakini sisi kama Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwenye jukumu la ulezi na kulitizama kwa mapana, ni inagusa ajira za vijana ambao wameajiriwa na TV hii, linagusa masuala ya uwekezaji, lakini pia uwekezaji huu ni sehemu ya kutekeleza sera na malengo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumewasiliana na TCRA kwa upande wao, lazima tuendelee kushirikiana kuhakikisha mila, desturi na sheria zinasimamiwa na kunakuwa kuna nidhamu katika tasnia ya habari. Lakini kwa malengo mengine ambayo nimeyataja, ukiangalia upande wa ajira, uwekezaji na kwa malengo mapana ya kukuza tasnia ya sanaa, sheria pia imeprovide ni nini kifanyike pale aliyepewa adhabu ataona inafaa kuomba rufaa. Sasa kupitia rufaa hiyo na kwa malengo mapana niliyoyazungumza ya kupromoti na kuhakikisha tasnia za sanaa zinasimamia sheria, lakini wakati huo huo kupitia wizara yangu tunaweka mazingira wezeshi, hilo jambo litapatiwa mwafaka muda si mrefu. Kwa hiyo nipenda nilitoe hilo, lakini nitoe wito kwa vyombo vya habari. Swala la kusimamia sheria, kanuni na taratibu, mila na desturi zetu, utamaduni wetu, kwa sababu utaifa wetu kama Watanzania na heshima ya utu na utaifa wetu unatokana na mila na desturi na tamaduni zetu. Dunia inatufahamu kwa misingi hiyo. Kwa hiyo lazima tuendelee kulinda mila na desturi zetu, tamaduni zetu, pamoja na nia na dhamira ya serikali ya kuhakikisha tunaweka mazingira wezeshi ya kukuza sanaa, michezo na tamaduni zetu, na kupitia hilo tunatengeneza ajira na fursa kubwa kwa Watanzania. Kwa swala la Wasafi TV, hata Wasafi wenyewe wamekiri kwamba kulikuwa kuna kosa na masuala ya kutozingatia maadili, lakini kwa sababu nia ya serikali ni kukuza sanaa, tunaendelea kusisitiza kwamba wanahabari, media owners kuendelea kusimamia sheria na taratibu. Lakini ningependa kutoa taarifa kwamba jambo hili kwa muktadha mpana niliyoeleza, ninaamini bila kuvunja sheria tutalipatia mwafaka muda si mrefu.
Sasa labda nimalizie na swala la hizi financial constraints za media kama biashara. Mimi na sympathize na changamoto ambazo zimetajwa, lakini ningependa kuwakumbusha kwamba hii ni biashara kama biashara nyingine na hakuna biashara isiyokuwa na changamoto. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa media owners, sisi upande wa serikali tutajitahidi kufanya kila linavyowezekana kuendelea kuweka mazingira wezeshi ya ufanyaji biashara. Lakini ningependa muitizame uwekezaji kwenye tasnia ya habari kama biashara nyingine, na biashara, hakuna biashara ambayo haina changamoto, na changamoto ambazo tunaweza tukasaidiana kwa upande wa serikali kusaidiana na sekta binafsi. Serikali tuko tayari kwa ajili ya kuengage na kushirikiana, lakini ningependa kuwakumbusha kwamba uwekezaji kwenye tasnia ya habari ni uwekezaji kama uwekezaji mwingine. Business cycles na changamoto zake. Kwa hiyo mimi kama waziri mwenye dhamana ya habari, utamaduni, sanaa na michezo, niko tayari kukaa na media owners kuangalia changamoto ambazo tunaweza tukashirikiana kuhakikisha tunafanya maboresho kwa maana ya kuweka mazingira wezeshi, lakini hiyo haiondoi ukweli kwamba uwekezaji kwenye tasnia ya habari changamoto zake ni za changamoto za kibiashara kama sekta nyingine. Na jambo hili liko hata kwenye serikali kama mteja. Mteja kwenye marketing principles inabidi ujue testi ya mteja ikoje, anahitaji bidhaa gani, na wewe ufanye nini ili hiyo bidhaa anayohitaji mteja aweze kuinunua. Kwa hiyo mimi hili kwa ushauri wangu ni muangalie serikali kama mteja, angalia mahitaji ya huyu serikali kama mteja, na wewe unaweza ukaya provide kwa hali ambayo atapendezwa nayo. Huo ndio ukweli kwenye principles za marketing. Kwa hiyo ili nirudishe kwenu na wale ambao mnafanya marketing, ni kukaa kwenye hizo principles. Kuna zile zinaitwa 4 P's, kuna promotion, place, product, nyingine na price. Hii ni yani tunaweza tukawa na mjadala mwingine, lakini yani huwezi ukamforce feed serikali kwamba lazima ununue. Wewe angalia kwenye marketing principles, huyu serikali anahitaji huduma gani, au kaa naye ujue, alafu then supply based on hizo principles. Baada ya kusema hayo, masuala ya kuingia kazini kwa taaluma, kupata stahiki, inabidi tupate stahiki kwa taaluma, ndio nimesema sheria imeprovide. Kilichobaki ni kusimamia sheria itupe hayo matokeo. Lakini nadhani swala la nidhamu na kwa vyombo vya habari na adhabu nimelitolea maelezo kama.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.